Wazazi wakiwa mbioni kwa kupeleka wanafunzi shuleni. Leo hii wazazi wamekusanyika katika bustani ya Uhuru Park, mahali ambapo mkutano uliweza kuletwa na kaunti ya Nairobi, mahali ambapo Johnson Sakaja aliweza kuwapa scholarship la kuweza kupeleka wanafunzi shuleni. Pia wazazi wanaonekana wa kutabasamu na pia wenye furaha wakati huu ambapo waliweza kupata scholarship hilo na kuweza pia kusomesha watoto wao mpaka pale mahali ambapo watakapofika katika msimu wao wa masomo.
If you sacrifice for 4 years, you will celebrate for the next 100 years. But if you want to celebrate for these 4 years, you will suffer for the next 100 years. Does it make sense? Unajua mimi nikiwa shule nilikuwa na encourage. When I was in form 1, I was not doing very well because nilikuwa nimetoka kuwa head boy. I was a head boy in primary school. So nilikuwa naona mimi ni mtu mkubwa sana. Sasa nikaingia form 1 Lenana, ninaitwa panya. Unajua walikuwa wanatuita rabble, walikuwa wanatuita rats. Then we were being bullied. Unaambiwa ukuje u kneel down, unapigwa ngoto. So me, because of that, I was not performing very well. But I want to encourage you. You know what I did?
Sawa sawa. Si mnaona vile nimekula nikashiba hivi. Tulichaguliwa Nairobi ndio tutetee maslahi yenyu kama watu wa Nairobi, si ndio? Governor, nataka nikurudishie shukurani. Na pia nataka nirudishie William Samoei Arap Ruto shukurani. Tulienda kwa Ruto, tukaambia Ruto, sisi watu wa Nairobi tunatoa kodi hapa Nairobi. Ruto ndiye alifanya ule minister wa education wakakaa na Sakaja wakaandika hiyo barua. Kwa sababu ule mama ambaye sijui kama amezaa watoto, tulienda huko nikauliza, huyu Nyakango, kwani umezaa kweli we mama? Unajua kitu wa mama wanapitia hapa Nairobi? Mnatoa kodi ama mtoi? Mnatoa kodi ama mtoi Nairobi? Hii Nairobi ndio inalisha Turkana. Hii Nairobi inalisha Kakamega. Hii Nairobi inalisha mpaka Wajir. Alafu ikifika wakati ya pesa yetu ya basari wanatuletea nyenyenye. Hii hatutakubali. Hiyo hatutakubali tena. Governor, mimi najua wazazi wako na deni mingi sana ya shule. Si mko na deni ama hamuna? Si mko na deni? Sasa governor, umeandikia wamama pesa saa hii. Tuwapatie muda kidogo, tuwaongeze pesa ingine. Ndio watoto wasome, si ndio? Tafadhali, tumeumia sana hapa Nairobi kwa hii mambo ya basari. Mimi nataka muambie Nyakango, shindwe. Shetani ashindwe. Riswa matimoni. Riswa matimoni. Yes, hatutakubali hiyo maneno tena Nairobi. Governor, wewe kaa gangari. Kazi yako inaonekana. Lakini kitu imelegeza kidogo, hauna wale watu wanasema ile kazi ambayo umefanya. Huyu kijana amefanya kazi. Ingia hapa Nairobi, uone Nairobi inang'ara. Lakini watu wako wa kufanya hizi vitu zionekane ndio hakuna. Ama upatie mimi kazi basi. Mimi nifanyie wewe hiyo kazi. Because watani niwaambie, ukifanya kazi lazima uoneshe kazi umefanya. Kuna mtu mwingine governor yako na tulituli, ana ma smartphone, atajua governor ametengeneza town. Tuingie mashinani tuseme kitu governor amefanya. Sasa wamama mkirudi shule, haki ya Mungu mchunge watoto wenyu, warudi shule wafanye mambo ya masomo, si ndio? Na governor, sasa hii tunataka iende Nyalodia. Kwa Kijaluo Nyalodia ile kitu inateremka Nyalodia. Yaani inateremka, mkipewa saa hii mnapewa kesho.
Kesho kutwa mtondoko ingine. Because governor, wacha nikuambie, umechukua mtoto kuanzia form 1. Huyu mtoto anaenda kufika form 4. Alafu mshenzi fulani anakuja anataka kukata hii elimu. Mimi najua hapa kuna watu wamedrop kwa shule watoto wa watu. Kuna wenye wamedrop because governor aliweka imani yao juu. Wao ndio kuweka imani yao chini. Mbarikiwe.
Unacheka na nani? This time hatucheki na nyinyi.
Haya, haya, haya. God is good and all the time. Haya, hebu geukia mwenzako tu hivi, mwangalie na umsalimie. Haya, mwambie nafurahia wewe kuwa Mkenya mwenzangu. Haya, thank you. Hapo tumetoka. So hiyo najaribu kusema hivi, vile tuko hapa na tunaangaliana, number one, commonality yetu ni kuwa sisi wote ni Wakenya. Na mko hapa, hizi bursary si kwa sababu ni za Mkikuyu, sijui ni za Mkamba, ni za nani. Sisi wote ni Wakenya na tumeletwa hapa na Mungu. Vile ulijipata hapa wewe haujui, kweli ama si kweli? Kwa hivyo ukiangalia mwenzako hivi, ukimwangalia, kitu ya kwanza ukiongea hata mahali mko, appreciate that person na umbebe kama Mkenya mwenzako, sawa sawa. Jambo la pili, mahali tuko kama nchi, I know nyinyi mkituangalia wanasiasa, najua wengine hata mmekasirika, mnashangaa wanafanya nini, wanaongea nini. Yet kisheria lazima sisi tukue mahali pale kulingana na katiba yetu, na ni nyinyi mlituchagua tuweze kuwatumikia. Lakini after kutuchagua, ile inakuanga kati yetu na nyinyi ni chuki. Wewe unaniona mimi ni mbaya, yet ni mimi ndio nafaa kukuserve. Na sasa kumekuwa na uadui kati yetu na nyinyi wananchi. Na saa zote ikifika mahali wanasiasa wako na wananchi inakuwa ni vita, kweli ama si kweli? Kwa sababu ukiniangalia eti unaona huyu ni pesa yetu tu, anafanya nini? Anakula. Wanasiasa wako na pesa ama hawana pesa? Wako na pesa ama hawana pesa? Aya, thank you. But hiyo ni relative. Kuna wale wako na pesa, kuna wale hawana. Wewe hauwezi jua zile changamoto sisi tunatupitia. Hatuwezi jua zile changamoto kama huyu governor anapitia, hata president mwenyewe. Imagine mahali mimi niko kama MCA wa Roysambu Ward, Sospeter Githahu Mumbi. Mimi ukiangalia kama ni ile kazi tunafanya, lazima kuwe na vita. Na sasa wale wananchi wakininyima ile support na hitaji, ule mtu anaumia sio mimi. Ni nani? Ni wewe. Kwa sababu kama ni ile miaka 5 nimepatiwa, wewe ndio ninafaa kuserve. Kama ni hiyo takataka inafaa ichukuliwe, kama ni mambo za bursary, kama ni security, hiyo mambo yote. So my point is, wananchi wenzangu, wana Nairobi, hakuna mtu hii dunia ataifanya kazi 100%. Na hiyo tuanze kuambiana ukweli. Na kama mimi kama Sospeter na serve miaka yangu 5, ikifika.